Zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu huu ambao ni mkutano mfupi lakini ni mkutano mkubwa ambao tunakwenda kuonesha dira ya Simba Sports Club kwa msimu mpya wa mashindano 2022 2023. Mbele yenu niko na kocha mpya, kocha mtaalamu, kocha wa mpira, kocha wa maana, kocha Zoran Maki ambaye muda si mrefu uliopita tuliwatambulisha na hatimaye hii leo amewasili nchini Tanzania tayari kwa ajili ya kuja kuanza kazi yake mpya ya kuifanya Simba, ya kuirejesha Simba kwenye ubora na makali yake ambayo kila Mtanzania, kila Mwanaafrika Mashariki na kila Mwafrika anafahamu Simba ilivyokuwa. Kwa hiyo kocha Zoran naye vile vile atazungumzia mipango yake kama kocha pamoja na malengo yake. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kocha Zoran Maki tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja na kuna nafasi ya kuongeza mkataba endapo atafanikiwa kutimiza malengo ambayo tumemwekea. Na malengo yetu kama taasisi yako very clear, naye vile vile ameyakubali. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba anaifanya Simba inapata ubingwa wa mataji mawili ambayo tumeyapoteza, kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakwenda kutwaa ngao ya hisani Agasti 13. Hayo ni malengo ambayo tumewekea kwa humu ndani, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa ambapo msimu huu Simba anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, tumemwambia tunaitaka nusu fainali ya michuano hiyo, naye amesema pasina shaka kama aliweza kufanya kwenye vilabu vingine atafanya hivyo hivyo akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo akitimiza malengo hayo, uongozi utaangalia namna ya kuextend mkataba wake, lakini so far haya ndio malengo makubwa ambayo tumemwekea, na yeye ameridhia na amekubali kwamba atafanya kazi kwa ajili ya kuifanikisha malengo hayo ndani ya Simba. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kambi. Wote tunafahamu muda si mrefu tunaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, na timu yetu itasafiri tarehe 14 mwezi huu wa 7, ambapo tunakwenda katika nchi ya Misri kuweka kambi ya takriban wiki 4, na tutakuwa katika mji wa Ismailia, na insha Allah tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hapo tutakuwa tayari tumekamilisha mpango mzima wa pre-season, na katika huko pre-season tunatarajia kuondoka na wachezaji wote wale ambao tumewasajili na wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Lakini wachezaji ambao wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao tutawaacha hapa hapa nyumbani, hatutaondoka nao tarehe 14. Wakishamaliza majukumu ya national team ndio wataungana na sisi huko huko Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na tukirejea hapa itakuwa ni Simba Day, na baada hapo itakuwa ni maandalizi ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi, mechi dhidi ya watani wetu, mechi ya ngao ya hisani tarehe 13 ya mwezi wa 8. Kuhusiana na usajili, tumekamilisha usajili wa wachezaji wa ndani kwa maana ya kuwatambulisha. Tayari tumemtambulisha Habib Haji Kiombo, tumemtambulisha Nasor Kapama pamoja na Victor Akpan. Kesho siku ya Jumatano tunashusha mtu mwingine wa kwanza wa pili wa kimataifa ambao utakuwa ni usajili bab kubwa. Muda ni ule ule wa saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ikifika muda huo ni waombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, hii sio Afrika, hii itakuwa ni dunia nzima inakwenda kutikisika. Ni usajili wa mchezaji ambaye quality yake haijawahi kucheza hapa Tanzania, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba kesho kuna balaa kubwa, na sio wachezaji wale ambao wamefeli sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye ameprove takwimu zake, ubora wake. Kesho tunakwenda kumweka hadharani.